In your origin.
Dalili ya kumilikiwa
The sign to be possessed where your star originates from.
sehemu ambapo nyota yako imetokea. Dalili ya kwanza ni kukosa focus ya maisha.
The first sign, to lack life focus.
Yaani unakuwa upo tu, unakuwa unaishi tu, lakini hauna uamsho.
You're just there. You just live. But your passion, life is not the.
Maisha sio vile inavyokuwa, ni vile tunavyokuwa. Ndio maana unaweza ukalia, lakini haina maana kila mtu analia.
That's why you can cry.
Kwa dalili ya kwanza ya lango la nyota kumilikiwa ni kupoteza motivation, focus ya maisha.
So the first sign of the gate of a star to be possessed is to lose.
Unaanza kuishi tu kwa sababu kuna kuishi.
You start living because there's living.
Unaanza kuongea tu lakini hauna.
You start speaking, but you have nothing.
Yaani unaweza ukawa na mipango mikubwa, lakini wewe mwenyewe unajielewa kabisa hamna kitu hapo.
You can have great plans, but you yourself, you understand that there is nothing there.
Kwa sababu pale ile sehemu ndio inabeba msukumo wa maisha, hali ya kupigana pasipo kushindwa.
Because that area is what the
Dalili ya pili ni kupoteza stamina.
second sign is to lose life stamina.
Hata kwenye masuala ya imani, unakuwa muombaji ambaye hana imani thabiti.
Issues of faith. You be has you just pray or you just pray answer, but you exactly.
Yaani unaomba tu au unaombewa tu, lakini udhabiti wako wa maisha, huyu mtu unaweza ukamwombea, baada ya kumaliza kumwombea dakika hiyo hiyo akakwambia, mtumishi, endelea kuniombea.
You can pray for them today. After you finish prayer, after second, God, let me tell you, the ones
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, wanaoona matokeo ya maisha kabla, wanaoona matokeo ya maombi kabla ya maombi, hao ndio wabarikiwa.
the prayers,
Wewe jaribu kufuatilia chochote ulicho nacho kabla ya kushika mkononi, ulitangulia kuamini 100% ni yako.
follow you have, hold it in your hand. You went
Oh,
Yaani kuna kitu kana kuhakikishia kabla kuna kitu.
that there is something that I sure there is something that jacket, I must take
Yaani hilo koti lazima nilichukue.
oh yes.
it.
Unaona kitu ni kikubwa kweli, lakini mtu anachukulia ni rahisi sana.
Very minor thing. It's great, but somebody takes it very simple.
Mtu mwingine akiangalia anasema bwana kitu hiki kitu hakiwezekani.
When other person looks, they say, this thing is impossible.
Anambia wewe kinawezekana.
They say, you, it is possible.
Chochote ambacho unakihitaji kinakujaga kabla ya kijaja.
Whatever that you need,
Yaani wewe unakuwa umebeba full picture.
you have carried the full picture.
Sema amina.
Amen.
Say amen.
Balaam alipotaka kuua Israeli,
Balaam, when they wanted to kill Israel,
Oh yes.
alienda kuloga kwenye ile eneo.
went in that area, alone.
Halo. Nyota ya wana wa Israeli ilikuwa inaonekana inatokea Misri.
The star of the Israelites was
Oh yes.
Ndio maana Yesu alipozaliwa alikimbizwa Misri.
seen coming from Egypt. That's why when Jesus was born,
Oh
Maana
was chased
yes.
huko ndiko kuna chanzo
to Egypt. Because that is where there is a
Oh yes, my.
ya mtu anayeitwa Ibrahim.
source of the church.
Oh yes.
Kwa hiyo Yesu kukimbizwa Misri halikuwa swala la Herode tu.
So Jesus to be chased to Egypt of Herod, said, I called my son.
Biblia yenyewe inasema nalimuita mwanangu kutoka, ilikuwa lazima aende kwa sababu ndiko alikotokea.
It was a must that they go. That's where they come from.
Ataitwa Mnazareti, lakini alikotokea ni Misri.
We called it Nazareth, but where they came from is Egypt.
Kwa hiyo yule nabii aliyekuwa anawalaani wana wa Israeli, Biblia inasema naliona, lakini sio sasa.
But the prophet now that was cursing the Israelites, scripture says, I saw but not now.
Naona nyota inatokea pale.
I see a star coming.
Maana alikuwa anashambulia kule walipotoka.
That means
Angalia wana wa Israeli kuanzia watoke Misri, walipovuka bahari ya Shamu, ilipotokea changamoto walikumbuka wapi? Nisaidie kumuuliza jirani yako, huwa shida ikikutokea unakumbuka wapi?
let me ask your neighbor, when the trap,
Mwambie ukitembea safarini alafu kwa bahati mbaya tatizo likatokea, unakumbukaga wapi?
when you walk in your journey, and accidentally there was a problem, where do you remember?
Ui, mama yangu we! Hello.
Hello?
Naongea na watu wananielewa.
Am I talking to anyone?
Kuna watu ni watu wazima na ni wanaume kwa wanawake. Unakuta mtu ameolewa, ana watoto wanne mpaka watatu, si ndio?
All of them. You find a person married, has 4 to 3 children.
Siku ikitokea ugomvi, halo, utasikia anakusanya vitu vyangu naenda kwetu.
There's a day when there's a conflict. And just my things are going.
Mimi sijaua kwetu. Swali, hivi kule kwetu kuna nini?
The question is, what is there at home?
Yaani huoni kusogea mbele, unaona kufanyaje?
You do not see to move forward. You see to move back.
Nyota yoyote inayofanya kazi kwenye ulimwengu wako,
That operates in your world.
huwezi kuona vitu vya nyuma,
You can never see things that have passed.
itakusukuma kukuonyesha maisha mapya ijayo.
To push you to new life.
Na hii ndio hutengeneza stamina. Huwezi kuwa na stamina ya maisha wakati uone unako.
Creates life stamina. You can never have life stamina when you can
Kwenda.
Yaani kinachompa mtu stamina ya maisha
never. What gives a man a life stamina
Oh yes.
ni uhakika na sehemu anakoelekea.
is the assurance of where it came from.
Jifunze kushughulikia chanzo ya nyota yako,
Learn to deal to the source of your life.
Oh yes.
uisemeshe ikutangulie.
Oh yes.
Speak unto it to go ahead of you.
I receive.
Maisha ya mtu mwenye mafanikio ni ya kula anakoelekea.
A man's life of success is where they're heading.
Hata itokee nini, huwa habadiliki.
It doesn't matter what happens.
Atapigana akikimbia. Yaani atapiga akisogea kidogo huyo.
Will strike when they come.
Nchi na vyote vijaavyo ni mali ya Mungu. Yaani mabarabara yote yamejaa duniani.
Feel it belongs to God.
Fursa nyingi zimejaa, lakini wewe huoni kusonga mbele, unaona kurudi nyuma.
I'm going down. Of things. You do forward. You see going back.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me today.
Yesu nisaidie.
Mwambie jirani yako hakuna atakayefika sehemu unayotakiwa wewe ufike.
There's nobody will get there. The area where you ought to get.
By force, by power.
Kwa nguvu na kwa
Oh yes.
Lazima uende unakotakiwa
I
go to where you ought
kwenda.
receive. I receive.
to go.
Lazima uishi maisha yako. Yule nabii wa uongo alikuwa na walaani wale watu kwa sababu walivyokuwa, jinsi walivyokuwa wanafanyaje, wanakuja.
That those people. Because on by the end of the day, said this man, there's no them.
Lakini mwisho akamwambia mwajiri wake, hawa majamaa hawa hakuna mtu anaweza kuwazuia, kwa sababu ni taifa lililobarikiwa. Hautazuilika katika jina la Yesu.
You can never Jesus name.
Vikwazo havitakuweza wewe, vitakuja, vitaondoka, wewe bado utaendelea mbele.
Obstacle they will come. You will keep forward.
Hiyo kaburi waliozika nguo zako wakasema tumeshamaliza, tunamgoja siku ya msiba.
That grave that they buried your clothes, and they said that we are finished. We are waiting for the day of funeral.
Huo msiba utawaangukia wao, sio wewe, sio watoto wako, sio mipango yako.
That funeral will fall on them, not you, not your children, not your generation.
I prophesy in the mighty name of Jesus.
Ninatabiri kwa jina la Yesu Kristo.
Hilo jeneza litakuwa la kwao, hiyo mipango itakuwa ya kwao.
That grave will be their own. Those
Oh yes.
Wewe hautaingia,
people will be their own.
Oh yes.
You will not enter.
wala baba yako, wala
Not your
Oh yes.
watoto zako.
father, nor your
Oh yes.
In the name of Jesus.
father. Katika jina la Yesu.
Yeah.
I receive
Powerful.
Ishara yoyote walioweka kwenye kaburi kuwakilisha jina lako, kuwakilisha malango yako,
your name, your gate.
Oh,
hizo ishara ni za kwao. Maybe wameshatangaza kwamba atarudi kijijini muda wote.
Don't
oh yes.
go back to the village anytime.
Nimekuja kutoa tangazo
I have come to give out an
Oh yes.
ya kwamba ni ya kwao.
announcement that it is their own.
Oh yes.
Nimekuja kutangaza
Oh yes.
I have come to declare
ya kwamba ni wao,
Oh yes.
that it is theirs, not
sio wewe.
Oh yes.
you.
Wewe utatoka.
You will come out.
Oh yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Yeah, powerful.
Moja ya kitu ambacho hatutakubali ni kubaki mikononi mwao.
We won't agree. This one.
Wametuzaa sawa, ni majirani sawa,
They have given birth to us, yes. They are neighbors, yes.
Oh yes.
lakini sio maisha moja.
But not one life.
Nimefungamanishwa na Yesu.
I am tied to Jesus.
Oh yes.
Ndoto zangu sio za kwao,
Oh yes.
My star is not their star.
maisha yangu sio ya kwao,
My life is not their life.
Oh yes.
maisha yangu ni ya kimataifa.
Oh yes.
My life is international.
We are international.
Sisi ni
Ni lazima tuyaishi. Sema
Yeah.
kimataifa.
amina.
Amen.
Amen.
Powerful.
Yeah.
Biblia iko wazi kwamba ikiwa sisi ni wa Yesu,
Oh yes.
That if we have Jesus,
tuyaishi yaliyo ya Yesu.
Oh yes.
let us live what is of Jesus.
Tuko kanisani,
Oh yes.
We are in church.
tunaomba kila wakati,
We pray every time.
Oh yes.
tunatoa sadaka,
Oh yes.
We give sacrifice.
alafu tukafia kwao,
But we
Oh yes.
hakuna mtu anaenda.
die unto their own.
Oh yes.
We won't go.
Nasema hakuna mtu anaenda.
Oh yes.
Nobody's going.
Nasema hatutaenda.
We won't go.
Oh yes.
Hiyo ndio robo.
I receive.
Hey, I receive it.
Jesus. Mimi hata hiyo eneo natangaza leo, lile eneo walilotenga
Even that area, I declare today, that area they've
Oh yes.
la mazishi kule kwenu,
separated for
Oh yes.
wewe hautazikwa hapo.
burial at home, you won't be buried there.
Powerful.
Wewe utabarikiwa.
You will be blessed.
Oh yes.
Wewe utaenda kuzikwa, utaenda kulalia kwako, sio
You go to sleep
Oh yes.
kwenye eneo la ukoo.
at your home, not in the clan.
Oh yes.
Nimeipiga
Oh
I break it in the
in the name of Jesus.
I receive it.
name of Jesus.
Mimi nawaambiaga watu, be careful, usicheze na eneo lililotengwa
I always tell people, don't joke with the area
Oh yes.
kwa ajili ya kuzika watu nyumbani,
separated for burial at home place,
Oh yes.
kwa sababu hata wewe unangojewa pale.
because you are waiting there.
Vita vyako kwa kwanza ni hiyo pale, inabeba hatima yako.
Your first battle that it carries your death.
Oh yes.
Ni lazima ujifunze
Oh yes.
You must learn
kuwasemesha,
Oh yes.
to speak unto them,
kuisemesha hilo eneo
Oh yes.
to speak to that area.
kwamba sio wewe,
You are
Oh yes.
wewe sio mmoja wao,
not them. You are not them.
Oh yes.
wewe utaishia kwako.
You will enter your area.
Nisikilize, kaburi waliloliandaa, sehemu waliotenga, haitakuwa sehemu ya maisha yako.
Listen. The grave that they prepared, the area that discriminated, it shall not be part of your life.
I receive.
Narudia, haitakuwa sehemu ya maisha yako.
I repeat, it shall not be part of your life.
Oh yes, I receive.
Wakati mtumishi wa Mungu TB Joshua alipolala, watu wa kwao walikuja wakasema tunamtaka mtu wetu, lakini mashujaa aliowatengeneza
While the man of God, TB Joshua slept, people of their home came. They say, we want our man. But the heroes that he prepared,
Oh yes.
wakasema hapana,
they said, no,
Oh yes.
huyu ni wa Yesu
Oh
this is of
na
yes.
Jesus.
atalala hapa hapa.
He will sleep here.
Oh yes.
Sema yes.
Hey, say Jesus. Powerful.
Ni lazima tuwaheshimu, ni lazima tuwape heshima zao, lakini maisha yetu, maisha yangu sio ya kwao.
But our life, my life, not their own.
Tupo duniani kuandaa makao ya kudumu milele.
We are on the universe to prepare dwelling, everlasting dwelling.
Hatuwezi rudi nyuma, hatuwezi kurudishwa.
We cannot go back. We cannot be shaken.
Tembea mbele, maisha ni mbele kwa mbele.
Move forward. Life is forward by forward.
Pale utakapolala Yesu akukute hapo hapo.
Where you sleep, Jesus finds you there.
Wacha kuwangoja waliokuzika.
Not in the area where they're separated to bury you.
Of course kuna mauti,
There is death.
kuna kufa, lakini sio kazi yako.
There is dying. But not your duty.
Sio kazi yako.
It is not your responsibility.
Nasema sio kazi ya mtu.
I am saying it's not a
Oh yes.
Yesu anasema hakuna anayejua saa wala muda ila ni Baba peke yake.
man's responsibility. Jesus said, no one knows the time nor the hour, but God himself.
Kazi yako wewe muabudu Mungu.
Your duty, worship God.
Kazi yako wewe tafuta hela.
Your work, look for money.
Kazi yako ubarikiwe.
Your duty, be blessed.
Kazi yako ni kufanya kazi.
Your duty is to work.
Kazi yako ni kuwa mzalendo.
Your duty is to be a citizen.
Kazi yako ni kusimamia imani.
Your duty is to stand on.
Kazi yako ni kueneza injili ya Yesu.
Oh yes.
Your duty is to spread the gospel.
My father, my father, you are too much.
Yeah.
Unahangaika nitakufa wapi?
You're bothered, where will I be buried?
Jitahidi ukifa.
Try when you die.
Okoka.
Be born again.
Hujui ni lini utakufa.
You do not know when you'll die.
Kwa hiyo unafikiri naokoka ili nisife?
So you think I'm be born again so as to be buried?
Eh? Hamna hiyo.
There is nothing like that.
Biblia inasema
Oh yes.
Scripture says salvation is for the heavenly dwellers.
wokovu ni kwa ajili ya wale waaminio. Wokovu ni matokeo ya mtu kumwamini Yesu.
Salvation is an outcome of a person believing Christ.
Wokovu kazi yake ni kuandaa makao mbinguni, sio makao ya wafu.
Salvation is duty, is to prepare a dwelling at heaven, not of the dead people.
Nisaidie kumwambia jirani yako usitishiwe kifo.
Let me tell your name, do not be threatened by death, neighbor.
Usitishiwe kifo.
Hatuokoki ili tufe,
We are not born
Oh yes.
na hatuokoki ili tungojee kufa.
again to die. And we are not born again to wait for death. No.
Hebu sema Yesu nikomboe.
Say, Jesus, deliver me.
Yesu nikomboe.
Nasema hatutangoja kufa,
Oh yes.
We will not wait for death.
tutangoja kuishi.
We will wait for life.
Uzima wa milele ndio maisha yetu.
Everlasting life is our life.
Oh yes, I receive.
Siku utaanza kujiandaa kufa, ndio siku kinyamkela atakuja, na wachawi watafanyaje?
The day you get set to die is the day that there will be witch and the wizards will come unto you.
Watakuja. Hujapewa muda wa kujiandaa kufa, umepewa muda wa kuleta maendeleo, wa kuhubiri Injili.
You're not given time to get set to die. You're given time to bring progress, to preach the gospel.
Tunaelewana?
Oh yes.
Are we together?
Ndio maana huumwi, ndio maana una muda, kuna kazi unatakiwa ufanye.
That's where you're not sick. That's where you have time. There's a work you ought to do.
Nina uhakika kuna makao baba yangu ameandaa na ameniambia nisihangaike.
I am assured that there's a dwelling that my father has prepared. And he has told me not to bother.
Ndio ukweli, sio mimi nasema, ni Yesu amesema nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi,
That is the truth. I'm not the one saying it, Jesus. He has said in my father, there is a
Oh yes.
naenda kuandalia makao.
great dwelling. I am going to prepare
Oh yes.
Nyie hubirini Injili,
for you a dwelling.
Oh yes.
You just preach the gospel.
ishini maisha mema,
Live a good
Oh yes.
tafuteni maendeleo,
life.
Oh yes.
wasomeshe watoto,
Hey.
Oh yes.
chapa kazi.
Oh, yes.
I receive.
Kama umekuja kwenye ile kanisa ili ukifa uzikwe, pole, hiyo ni matokeo tu.
If you've come to this church, so as when you die to be buried, sorry. That is an outcome.
Sema amina.
Say amen.
Amen.
Hiyo ni nini?
That is an
Ni
Matokeo.
outcome.
matokeo. Lakini kuna maisha tunaamini kuliko hayo.
But there is life you believe more than that.
Mimi hata siku ukilala, halo,
Even the day that you sleep, hello,
Hello.
kama kanisa nitakulaza, lakini mimi siamini kifo.
if the church will make you sleep, but I do not believe in death.
Oh yes, Father, I connect.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Siamini katika kifo, ninaamini katika kuishi.
I do not believe in death. I believe in life.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ndio, siamini katika kufa, ninaamini katika kuishi.
Yes. I do not believe in death. I believe in living.
Na ndio maana wakituma uchawi nakataa.
That's why when there's no witchcraft, I reject.
Daudi anasema sitakufa, bali
David said, I shall not die,
Oh yes.
nitaishi, maana nina kazi ya kufanya.
but live because I have a duty to do.
Powerful.